Kikombe kimoja, panakuwa na mkate mmoja, panakuwa na neno ambalo ni moja, panakuwa ni mawazo mamoja. Tukiwaza kusonga mbele, let us move forward. Tukiwaza hiki hakiwezekani, inakuwa ni msimamo hivi. Lakini tukiwa katika mazulia, lakini tuko watu wawili, inamaanisha kwamba hapo mahali patakuwa pa kutokuendelea, patakuwa mahali pa kurudi nyuma, patakuwa mahali pa kufanya watu wapoteze hatima yao Kristo. Itafanya watu wapoteze ile utamu wa Yesu ambao tumekuwa tukiusikia kule kwa maredio, kwa TV, tumekuwa tukisikia Yesu anaponya, Yesu anainua, lakini kumbe anainua kanisani, anainua watu mioyo. Lakini tusiwe katika mazulia ambayo yanafanya watu wanakata tamaa. Anasema Jumapili na kanisani, leo siendi sababu ya mtu fulani. Umekalia mazulia mahali pa juu, lakini unawapiga wale watu ambao hawajamjua Mungu, unawatoa katika laini ambayo inastahili wamjue Mungu zaidi. Haleluya. Alikuwa anazungumza, huyo ni Waamuzi, alikuwa anazungumza mambo ambayo yalikuwa mazito katika nchi ya Israeli. Hiyo ilikuwa ni nafasi kubwa sana, na akasema kwamba ni na nyinyi mnaopita njiani kwa miguu, watu wanaotembea kwa miguu, tembea nyumba kwa nyumba, enda mbali, waambie watu kwamba Yesu anaokoa. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikutana na mtu mwingine juzi, nikamuuliza Bwana Yesu asifiwe, akasema poa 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 poa. Hataki ile amen, watu watasema yeye ameokoka, na labda vitendo vinakataa. Sasa naanza kujihukumu. Ukiona ndugu unasema ndugu Bwana Yesu asifiwe, ah, poa poa sana bwana poa. Kuna kitu anaficha.
Kuna shida.
Wala bwana ni maimu kali mwami Yesu afuwe. Alinasima alinasima alinasima. Jina la Bwana libarikiwe. Hataki watu wajue hii wokovu ni ya ukweli. Uje kuna kulia ndio maana Mungu kanisa lakini ada utakuwa wokovu wewe. Doubt. Wale wewe wale kina Doubt Thomas walikuwa wanakaa ile hali ya kukuwa na wasiwasi, huyu ni Yesu ama huyu ni nani? Anafanya ishara lakini sisi anatuchukua namna gani? Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana sasa hizi maandiko yanasema kwamba na ninyi mnaopita njiani kwa miguu, waambieni watu habari njema. Haleluya. Waambieni watu habari njema. Ambie tu mtu kama mtu amesisika, mwambie Yesu atakuokoa, atakuponya. Muombe. Muombe. Zamani watu walikuwa wanatembea vijijini, wana wa Israeli wakitembea, wale watu ambao walifanya ishara na Yesu walitembea wanafunzi 12, wanakutana na watu barabarani, wanawaambia hey, si tumekuja mahali hapa lakini hatuna fedha wala dhahabu, lakini tuko na jina la Yesu. Hilo linafanyika hapa sasa kweli? Jina la Bwana libarikiwe. Petro na Yohana walipokuwa wanaenda hekaluni masaa saa 9 kuomba, walikuwa wanatembea kwa miguu. Walikuta yule kiwete alikuwa amekaa katika malango kwa muda mrefu, alikuwa anangoja watu wakuja wamsaidie, anaomba kidogo kidogo. Lakini hiyo neno Waamuzi anazungumzia ile mama ambaye ingekuja kuwape katika vizazi katika Agano Jipya. Alikuwa anaongelea mama ambaye angekuja kufanyika kama sisi tuko hai. Wakati Petro na Yohana walikuwa wanatembea wakienda hekaluni kwenda kuomba kwa miguu yao wakiwa wawili, wakutana na yule kiwete akamwambia, huyo akasema, nisaidieni fedha ama dhahabu mko nayo au chochote mko nacho nisaidie. Petro akasema, si hatuna fedha wala dhahabu, lakini tuko na jina la Yesu, simama na uende. Na akasimama na akaanza kurukaruka. Haleluya! Kwa miguu yao ndio Waamuzi anasema, na ninyi mnaopita njiani kwa miguu, itangazeni watu habari njema ya Yesu. Haleluya! Kuna watu Easter leo watu wana celebrate. Hata kuna mtu ameamka kwa nyumba hajaambia kwa mke wake happy Easter. Kuna mtu ameamka kwa nyumba yake hajaambia watoto happy Easter celebration. Kuna mtu ameamka haja mwenyewe hata hajawaza kama leo kuna Easter, yani hajafikiria. Jina la Bwana barikiwe. Ina maana kwamba siri ni moja. Ibada ya kwenda katika miguu inafika mbali sana. Ibada ya kwenda mahali pa miguu inafika mahali penye ni penyezo zaidi. Haleluya. Kuna maboma zingine zimetengenezwa na vilabu nusu na.